Allah ni jina la Mwenyezi Mungu ambalo hutegemea kuweko kwa kila kitu na kustawi dunia yote. Mwenye kutaja jina hili mara 1000, moyo wake utakosa shaka na dhana. Mtu akiugua ugonjwa usiotibika na atajiwe jina hili mara nyingi, kisha amwombe Mwenyezi Mungu, atampa nafuu na kupona kwa neema zake Mwenyezi Mungu. Subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu. Atakayesema neno hili mara 100, basi ataandikiwa thawabu 1000 au atafutiwa madhambi 1000. Alhamdulillah, kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah ni dua nyepesi kwa Mwenyezi Mungu, kumshukuru kwa baraka zake zote alizotujalia. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa. Mwenye kusema Allahu Akbar mara 100 kabla ya kuchomoza jua na kabla ya kuchwa jua ni bora kwake kuliko kuacha uhuru watumwa 100. La ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu peke yake. Kama ufunguo wa kuingia peponi, kama ilivyonukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye pia amesema, yeyote anayemaliza maneno yake kabla ya kifo ni la ilaha illa Allah, basi ataingia peponi. Subhanallah wa bihamdihi, ametakasika Mwenyezi Mungu na sifa njema ni zake. Mwenye kusema neno hili kwa siku mara 100 atafutiwa madhambi yake hata kama yalikuwa ni mfano wa povu la bahari. La haula wala quwwata illa billah, hakuna hila na ujanja ya kuepuka mabaya wala nguvu ya kutenda mema isipokuwa ni kwa msaada wa Allah. Kwa mujibu wa Al-Bukhari na Muslim, hii ni moja ya hazina za peponi. Allahumma ajirni minan nar, ewe Mwenyezi Mungu nilinde na Jahannam. Au inaweza kutafsiriwa kuwa ya Allah nilinde na moto. Ukimaliza sala ya machweo sema, ewe Mwenyezi Mungu nilinde na Jahannam mara 7, kwani ukisema hivyo na ukafa usiku huo, ulinzi dhidi yake utaandikwa. Na mkimaliza sala ya alfajiri basi isalieni hivyo hivyo, kwani mkifa siku hiyo mtaandikiwa ulinzi. Astaghfirullah, naomba msamaha kwa Allah. Istighfar. Astaghfirullah ni lango la unafuu na furaha. Wakati wowote ukiwa na dhiki, anza kuisoma na insha Allah itakutoa kwenye wasiwasi wako na itakuweka katika hali ya amani na kukupa furaha. Istighfar inaondoa wasiwasi na dua hujibiwa.